Nimekufuata tena kwa sababu kuna fununu fulani nilisikia na nazisemaga sana, ila sijapata udhibitisho sahihi kutoka kwako.
Ndio. Amina.
Eti ni kweli hapa katika huduma yako hauponyi kwa kutumia vitambaa, maji, hauponyi kwa kutumia mazingaombwe, mazingara yale ambao watu wamekuwa wakiyafanya kama biashara?
Kwa kweli nashukuru mwandishi na mtangazaji na mwinjilisti wangu. Ukitaka kukosana na mimi, tamka mambo hayo na nikuone kabisa unafanya kwa kutumia mambo hayo. Unanitangazia uadui kwamba nikuone wewe ni mtumishi wa shetani. Kwa maana anayemshusha Mungu wetu hadhi yake anajifanya kuwa adui wake. Sasa kuna vigezo ambavyo watumishi wengi wanavitumia kwamba wanachukua sehemu ya maandiko yaliyokuwa katika namna ya kutumika mahali hapo, wanaichukua hapo, wanaikremu, wanaitengeneza doctrine. Sasa vitu kama hivyo wanafika mahali ambapo wanajifananisha na Yesu, alafu wanakuja tena wanaingiza sasa adui miguu yote ndani, Yesu anaanza kuonekana na aibika. Sasa hatutaki tumwaibishe Yesu, tunataka Yesu ainuliwe kuliko vitu vingine. Kwa tunataka sisi tutangaze halisi ya Yesu kwamba huyu ndiye ambaye anaweza, sio kwa ajili ya kumchanganya tena na vitu vingine. Hizo ni sanamu, ibada za sanamu ambazo tulizikimbia. Tumesoma Agano la Kale, walikuwa na sanamu za namna zile, lakini sisi kwa ujanja wa teknolojia iliyokuja katika namna ya sayansi, sasa tunataka kuabudu vitu ambavyo vina tofauti na Agano la Kale, lakini vina sura nyingine. Kwa hiyo vitambaa, usithubutu uliye mtumishi wa Mungu wa kweli, wala vitu kama hivyo ulivyotangaza sana kwenye TV yako.
Amina, asante Bishop. Nafikiri sasa ukweli umeuona, na nilikuwa ninakuletea habari hizi muda mrefu kipindi cha nyuma kuhusiana na huduma ambazo Bishop Edward Kalinga anazifanya. Ni kwamba hatumii vitambaa, hatumii maji, hatumii mafuta, sijui zile dormitory hazitumii. Ni ufunuo, ni ufunuo, na kama nilivyokueleza ufunuo haujirudii. Ufunuo haujirudii kwa sababu store ya Mungu haijafilisika. Hivyo Bishop Kalinga pamoja na Mrs. Kalinga ni watumishi wa Mungu ambao wameamua kuisimamia ile kweli na wanamwabudu Mungu wa kweli na wanaamua kufuata yale Yesu aliyoagiza kweli kweli. Endelea kufuatilia na mimi. Asante Bishop kwa kuwa pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Naona muda wa huduma ibada imeanza, kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki. Asante. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja sana. Amen.